Kufanikiwa bila kanuni. Na mafanikio kwenye maisha yako ama kwenye maisha ya watu wengine bila kujua kanuni hawezi kufanikiwa. Kwa hiyo mafanikio ya mtu, cha kwanza ajue kanuni. Kuna watu wanaweza akapiga vita uchumi wako, wakakupiga vita kwenye biashara, wakakupiga vita kwenye huduma, wakakupiga vita kwenye maeneo mbalimbali kwa sababu ya kuona mafanikio yako, kwa sababu ya kuona mafanikio, lakini bila kujua kila aliyefanikiwa ama mafanikio yoyote yanahitaji kanuni. Bila kuzijua kanuni za kimungu huwezi kufanikiwa. Sema amen. Mwambie mwenzako, bila kujua kanuni ya Mungu.
Bila kujua kanuni ya Mungu.
Mweleze tena.
Bila kujua kanuni ya Mungu.
Nasema mweleze vizuri.
Bila kujua kanuni ya Mungu.
Ehe.
Huwezi kufanikiwa.
Yes. Ndio maana unaweza ukakuta tunaweza tukasema, mtumishi akasema tunataka vitambaa, ukashangaa mtu kapata mkojo. Yaani yeye kapata mkojo anaenda wapi? Chooni. Hata kama alikuwa na mkojo, lakini ni kwa sababu gani? Amesikia mtumishi anaitisha vitambaa, yeye apate mkojo tu aende nje. Sikiliza nikwambie, chochote ambacho unakihitaji kwenye maisha yako lazima ujue kanuni. Hakuna hesabu inayofanywa bila kanuni. Walimu wanaelewa. Hauwezi ukamwambia mwalimu nimepata tu jibu ni asilimia 12. Lazima akuambie ulitumia njia gani, nionyeshe ni kanuni ipi ambayo ulitumia ukaweza kulipata hili jibu. Na mafanikio ya mtu yanahitaji aijue kanuni. Bila kuzifahamu kanuni za kimungu, hata kama unakwenda kanisani, hata kama unalala kanisani, hata kama unalala mlimani, lakini bila kujua kanuni, uchumi wako hauwezi kuinuka, biashara zako haziwezi kufanikiwa, chochote unafanya hakiwezi kuwa na mabadiliko. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ili abariki maisha yako anatazama huyu mtu anafuata kanuni. Mwambie mwenzako lazima ufuate kanuni. Mweleze tena, mweleze tena. Mafanikio yanahitaji nini? Mafanikio yanahitaji nini?
Kanuni.
Mafanikio. Yaani mafanikio unataka kwenye biashara, hebu angalia biashara. Kutoa. Mwambie mwenzako kutoa. Hebu mwambie tena mwenzako kutoa. Rudia tena kutoa. Hii kanuni ya kutoa, hii kanuni ya kutoa haijaanza kwako. Unaweza ukafikiria kwamba sasa mchungaji anasema kutoa, mbona mimi natoa? Lazima ufuate kanuni. Unaweza ukatoa, lakini usipofuata kanuni hauwezi kufanikiwa. Sema tena amen. Kanuni ya kwanza ni kufanyaje? Kutoa. Na kichwa cha somo kinasema kanuni ya kufanikiwa. Watu wengi wanatamani wafanikiwe kibiashara, wafanikiwe kihuduma, wafanikiwe kwenye mahusiano ya wafanikiwe kwenye ndoa wafanikiwe.
Kwanza ni kutoa.
Mwambie kanuni ya pili kujitoa.
Kanuni ya pili kujitoa.
Mwambie kanuni ya tatu nguvu za rohoni.
Nguvu za rohoni.
Wewe mama Paulo, una mawazo ni? Kanuni ya tatu nguvu za rohoni, sema hivyo. Yeah. Nimesema kanuni ya kwanza ni nini? Ya pili? Ya tatu? Kuna watu wanatoa alafu hawajitoi. Kanuni ya kwanza ni kufanyaje?
Kutoa.
Kanuni ya pili?
Kujitoa.
Kanuni ya tatu? Sasa kuna watu wanatoa lakini hawajitoi. Nitakupa na maandiko. Unaweza ukatoa, maana yake unafuata kanuni. Je, unajitoa? Kwa sababu kama unatoa halafu hauna uwezo wa kujitoa, pia kufanikiwa ni ngumu. Lazima ufuate kanuni. Sema amen. Sema tena amen. Mungu mwenyewe aliwahi kutoa.
Ibrahimu akatoa. Alafu Ibrahimu baada ya kutoa na yeye akafanikiwa. Kwa hiyo kutoa kuna mafanikio na kujitoa pia kuna mafanikio. Kwa hiyo wewe sio mtu wa kwanza ambaye unaanza kutoa leo. Unaweza ukisema mtumishi anasema kwa habari ya utoaji, mbona mimi natoa sana? Unaweza ukawa unatoa, lakini kama hufuati kanuni ya Mungu, maana yake haufanikiwi. Nataka utoe, lakini kwa kufuata kanuni. Ujue namna ya kutoa, ujue namna ya kujitoa, na ujue nguvu za rohoni zina faida gani kwenye eneo la utoaji. Sema amen.
Amen.
Unajua nguvu za rohoni ndizo zinamsukuma mtu atoe. Sema amen.
Amen.
Hautoi hivi hivi. Ndio maana mtu mwingine anakuambia nilikuwa niko kanisani nikasukumwa huku ndani. Si umeshawahi kusikia hiyo kauli? Nikasukumwa huku ndani nitoe. Maana yake kinachokusukuma huku ndani ni nini? Maana yake nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yako inakusukuma fanya kitu fulani, inakusukuma toa kitu fulani, inakusukuma fanya jambo fulani la kimungu ili uweze kufanikiwa. Kwa hiyo ni lazima uelewe namna ya kutoa, namna ya kujitoa, na nguvu za rohoni zinafanyaje kazi ndani yako ili kuleta mafanikio ama matokeo mazuri kwenye maisha yako. Sema tena amina.
Amina.
Mwambie mwenzako Mungu mwenyewe alitoa.
Mungu mwenyewe alitoa.
Wangapi wanakubali Mungu aliwahi kutoa?
Amina.
Alitoa nini? Alimtoa Yohana. Kanuni za kufanikiwa. Soma Yohana 3:16. Maandiko yanasemaje? Yohana 3:16, bado hujafika. Na kufundisha kanuni ili uweze kufanikiwa. Lakini soma Yohana 3:16, maandiko yanasemaje?
Nitasoma.
Ehe.
Kwa maana jinsi
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu.
Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee,
Kwa maana jinsi hii ulimwengu akamtoa Festo wa pekee ili kila mtu aaminie asipotee.
hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Ndio hivyo.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele, wa milele.
Ndio Mungu akapenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima. Kwa hiyo mafanikio ya mtu ni lazima utoaji. Kwa hiyo kwenye eneo la kutoa linaleta uzima.
Amen.
Biblia inasema akamtoa mwanawe wa pekee ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Sema amen.
Amen. Amina.
Unapotoa sana unasababisha uzima kwenye biashara yako, uzima kwenye uchumi wako, uzima kwenye chochote unafanya, na ni lazima utafanikiwa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Hebu soma watu wote hilo andiko.
Kuvuna kitu ambacho hujawahi kupanda.
Kitu ambacho hujawahi kupanda. Kwa hiyo unapopanda mbegu ni lazima uvune. Sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amina.
Sema tena amen.
Amen.
Lakini nisomee Mwanzo 18. Nisomee Mwanzo 18. Kuna kakitu pale nikuonyeshe. Mwanzo 18 kuna kakitu nikuonyeshe. Kanaweza kakakusaidia. Mwanzo 18. Umefika?
Ndiyo.
Soma.
Mstari wa kwanza.
Mstari wa kwanza Biblia inasemaje?
Bwana akamtokea Ibrahimu
Bwana akamtokea Ibrahimu karibu na mialoni ya Mamre, alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana, wakati wa hari, akainua macho yake akaona, na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake.
karibu na mialoni ya Mamre, alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana, wakati wa hari. Akainua macho yake akaona, na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake. Naye alipowaona alipiga mbio kuwalaki kutoka mlangoni pa hema
Alipowaona alipiga mbio kuwalaki. Alipiga mbio kuwalaki. Kuwalaki maana yake ni nini? Na fadhili machoni penu na kuomba usinipite sasa, mimi mtumwa wako, na yaletwe maji kidogo, mkanawe miguu, pumzike chini ya mti huu, nami nitaleta chakula kidogo, mkaburudishe moyo, baadaye muendelee.
na kuomba, usinipite sasa, mimi mtumwa wako, na yaletwe maji kidogo, mkanawe miguu, mkapumzike chini ya mti huu, nami nitaleta chakula kidogo, mkaburudishe moyo, baadaye mwendelee, iwapo mmemjia mtumwa wenu.
Sema amen kanisa.
Amen.
Ibrahimu anawakaribisha Naombeni mnawe mikono. Alafu baada ya kunawa mikono anasema wafanye nini? Tatu vya unga.
Safi.
Ibrahimu anajua kanuni za kufanikiwa. Kwa hiyo alipowapokea wale watumishi wa Mungu kwenye nyumba yake, akaona nisinyamaze. Siwezi kufanikiwa kama nitanyamaza. Siwezi kufanikiwa kama sitafanya jambo lolote kwa hawa watumishi ambao wamekanyaga chini ya dari yangu. Siwezi kufanikiwa kama sitafuata kanuni.
Amina. Amen.
Sema amen.
Amina.
Hatutoi tu jamani kwa sababu tunazo. Jifunze kutoa ukiwa unafuata kanuni za kimungu. Ukitoa kwa sababu unavyo vingi, hautaona mabadiliko. Lakini ukitoa kwa kufuata kanuni ambayo Mungu ameiweka, utaona mabadiliko kwenye biashara, utaona mabadiliko kwenye uchumi, utaona mabadiliko kwenye huduma, utaona mabadiliko kwenye kazi yako. Sema amen.
Amen.
Mwambie mwenzako hatutoi kwa sababu tunavyo.
Hatutoi kwa sababu tuna.
Mwambie mwenzako jifunze kutoa ukifuata kanuni za Mungu.
Jifunze kufuata kanuni za Mungu.
Ibrahim alikuwa ni tajiri, Biblia inasema wa fedha na dhahabu. Lakini tunaona hao wageni walipomtembelea hakuenda kuchukua dhahabu akawaletea. Hakuenda kuchukua fedha akawaletea. Yeye kuna kitu ndani yake alisikia akifanya, na ndicho alikuwa anakifanya hapa. Hebu soma mstari wa 6.
Basi Ibrahimu akaenda
Basi Ibrahimu akaenda hemani, akaenda hima hemani kwa Sara, akasema, himiza vipimo vitatu vya unga safi, ukande, ufanye mikate.
hemani kwa Sara, akasema, himiza vipimo vitatu vya unga safi, vya unga safi, ukande, ufanye mikate. Ibrahimu akapiga mbio kwenda kundini, akaleta ndama wa ng'ombe aliye laini, ya ng'ombe aliye laini,
Ibrahimu akapiga mbio, akaenda kundini, akaleta sadaka, akaleta ndama. Ndama yukoje?
ya ng'ombe aliye laini
Ya ng'ombe aliye laini mzuri, akampa mtumishi, naye akaihimiza kuiandaa.
mzuri, akampa mtumishi, naye akahimiza kuiandaa. Akatoa siagi na maziwa
Akatoa siagi na maziwa na ndama aliyoiandaa, akawaandikia mbele yao, akasimama karibu nao chini ya mti, nao wakala.
na ndama aliyoiandaa, akawaandikia mbele yao, akasimama karibu nao chini ya mti, nao wakala.
Mwambie mwenzako nao wakala.
Nao wakala.
Unajua wakati mwingine
Akaenda hema hemani kwa Sara,
basi Ibrahimu akaenda hima hemani kwa Sara, akasema hivi, himiza vipimo vitatu vya unga safi, ukande, ufanye mikate.
akasema, himiza vipimo vitatu vya unga safi, ukande, ufanye mikate. Ibrahimu akapiga mbio kwenda kundini, akaleta ndama wa ng'ombe aliye laini
Ibrahimu akapiga mbio kwenda kundini, akaleta ndama wa ng'ombe aliye laini mzuri, akampa mtumishi wake, naye akahimiza kuandaa.
mzuri, akampa mtumishi, naye akahimiza kuiandaa. Akatoa siagi na maziwa na ndama aliyoiandaa, akawaandikia mbele yao,
Akatoa siagi na maziwa na ndama aliyoiandaa, akawaandikia mbele yao, akasimama karibu nao chini ya mti, nao wakala.
akasimama karibu nao chini ya mti, nao wakala.
Kwa inaonekana labda Ibrahimu hakula.
Akasema,
Kwa hiyo wakati Ibrahimu amewapelekea hii sadaka, Sara hakuwepo. Sara alikuwa hemani. Kwa hiyo Sara ndo aliyetengeneza chakula, Sara ndo aliandaa labda kule vile vile kile chakula. Baada ya hapo Ibrahimu akakichukua akawaletea watumishi wa Mungu. Lakini watumishi wa Mungu wakaanza kula. Wakaanza kula. Walipokula nini kimetokea?
Akasema,
Walipokula kanisa nini kinatokea? Walipokula nini?
yumo hemani,
Hebu nawe sema yuko hemani.
yumo hemani, yuko hemani.
Akamwambia, yuko wapi Sara mkeo?
Yu wapi Sara mkeo? Akasema, yumo hemani.
Akasema hivi, yuko hemani.
Akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu huu mwakani,
Akamwambia, kwa sababu Sara na Ibrahim, kwa sababu Ibrahimu umefuata kanuni, nitakurudia wakati huu huu mwakani.
na tazama, Sara mkeo atapata mwana wa kiume,
Na tazama, Sara mkeo atapata mwana wa kiume.
wa kiume.
Hii ilikuwa ni message yao baada ya kutoa sadaka. Sema amen.
Amen.
Kuna message huwezi pata. Kuna mtumishi nimepoteana naye, nitamleta siku moja hapa, ni Mganda.
Kama alivyonena, na Bwana akamfanyia
Kama alivyonena na Bwana akamfanyia kama alivyosema.
kama alivyosema. Sara akapata mimba, akamzalia Ibrahimu mwana wa kiume
Sara akapata mimba, akamzalia Ibrahimu mwana wa kiume katika uzee wake, kwa muhula.
katika uzee wake, kwa muhula alioambiwa na Mungu.
Sema amen. Message ya Ibrahim aliletewa na wale watumishi, lakini ili message itimie, Ibrahimu alifanya maandalizi, aliingia gharama. Sema tena amen. Aya, Ibrahimu angeenda kukamata ndama ambaye ana kilema, angefanikiwa? Angeweza kufanikiwa?
Hapana.
Si isingewezekana? Kwa hiyo mafanikio yoyote yanahitaji kanuni. Hebu mwambie mwenzako kanuni.
Kanuni.
Nimesema kanuni ya kwanza kufanyaje?
Kutoa.
Kufanyaje?
Kutoa.
Tukaona Mungu ametoa, Ibrahimu ametoa. Sema amen.
Amina.
Kanuni ya pili, kujitoa.
Kujitoa.
Soma Warumi 12:1. Warumi 12:1. Inasemaje? Warumi 12. Warumi 12:1 inasemaje? Kuna kitu pale. Warumi 12:1. Kuna kitu kinazungumza pale.
Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu
Basi ndugu zangu, na wasi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu kuwa dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndio ibada yenu yenye maana.
kuwa dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndio ibada yenu yenye maana.
Kutoa mwili wako kuwa dhabihu. Mwambie mwenzako kutoa mwili kuwa dhabihu.
Dhabihu.
Mweleze tena.
Kutoa mwili kuwa dhabihu.
Unautoaje mwili kuwa dhabihu? Kuna muda unatakiwa ufunge, lakini huwezi kufunga. Ukiambiwa utafunga, unasema sijui kuna vidonda vinapitaga pitaga huku hivi. Muda wa kufunga. Mungu akikupa neema ya kufunga, funga. Una vidonda, funga hata nusu saa.
Amina.
Ukifunga hata kuanzia asubuhi mpaka saa 6 unakula. Yaani unaudhabihu mwili wako. Angalia hapa naambia, basi ndugu zangu nasi itoeni miili yenu kuwa dhabihu. Kuna vitu haviwezi kutokea kwenye maisha yako mpaka ujidhabihu, mpaka udhabihu mwili wako, mpaka uyatoe maisha yako. Ndio maana Yesu akawaambia watu, yeyote anayetaka kunifuata ahakikishe anajikana, anajikana, alafu anajitwisha msalaba wake, alafu anifuate.
Amina.
Kwa hiyo kama huwezi kudhabihu mwili wako, kuna mambo hayawezi kutokea, kuna mambo hayawezi kubadilika, kuna magonjwa hayawezi kuondoka kwenye maisha yako mpaka ifike mahali unajidhabihu, unajitoa ili uweze kufanikiwa. Sema tena amen.
Amen.
Hebu rudia hiyo andiko vizuri.
Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu.
Ehe. Na wasii itoeni miili. Unatoa, sikiliza, unatoa mwili kwenye kufunga. Yaani unahakikisha unafunga, unautesa huu mwili wako, unafunga. Leo acha nifunge. Unafunga. Leo acha nifanye kazi ya Mungu. Unaudhabihu mwili wako. Lakini kuna mtu mwingine kutoa kanisani hatoi, kudhabihu mwili wake kwa kufanya kazi ya Mungu hawezi, kudhabihu mwili wake kwa kufunga hawezi. Alafu anasema eti mimi ninaenda kwenye maombi, alafu nashangaa wanaombewa wengine wanafanikiwa, mimi naombewa sifanikiwi. Kama una muda wa kutoa, huna muda wa kudhabihu mwili wako. Kwa hiyo angalia, Ibrahimu akatoa akafanikiwa. Ibrahimu akatoa akafanikiwa. Na wewe inawezekana unatoa unafanikiwa kwa sehemu, na ifike mahali utoe mwili wako sasa kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Amina.
Ukisikia wakati wa kuifanya kazi ya Mungu, unakwenda na wewe unashirikiana na wenzako, unafanya. Efeso 1:20. Biblia inasemaje hapo? Waefeso 1:20.
Aliyotenda katika Kristo,
Eh?
aliyotenda katika Kristo.
Ehe. Waefeso Torati 8:18. Biblia inasemaje? Nimesema kanuni za kufanikiwa nimekutajia ngapi?
Tatu ni kutoa, kujitoa, nguvu za rohoni, za rohoni.
Nikakwambia ya kwanza ni nini? Ya pili, ya tatu, nguvu za wapi? Ukisoma kile kitabu cha Waefeso anasema atukuzwe Mungu awezaye kufanya nini? Mambo ya nini? Mambo ya nini kanisa? Jamani.
Awezaye kufanya mambo ya ajabu
Awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo ama tuyawazayo, kwa kadiri, mwambie mwenzako kwa kadiri ya nguvu.
mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu ya nguvu, kwa kadiri ya nguvu, kwa kadiri ya nguvu, kwa kadiri ya nguvu, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yangu.
Mwambie tena mwenzako. So, sema tena. Sema kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yangu.
Unajua, ili ufanikiwe kuna nguvu inatenda kazi ndani yako. Na nilisema tena, ile nguvu inayotenda kazi ndani yako ndio inasukuma zile baraka kwenye ulimwengu wa roho kuzileta kwenye ulimwengu gani? Kuzileta kwenye ulimwengu gani kanisa? Hebu rudia tena hiyo andiko. Atukuzwe Mungu.
Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu
Awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tunayoyaomba ama tunayoyawaza, kwa kadiri ya nguvu.
mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi.
Kwa hiyo nguvu inayotenda kazi ndani yako ndio inasababisha utoe. Mi kanisani leo nitatoa. Kwa nini? Nguvu inatenda kazi, inakusukuma utoe. Malaika fumbua kinywa chake. We ni nani na unataka nini? Unataka nini kwenye maisha yake? Nyosha mikono mbele, nyosha mikono mbele, watu wa Mungu. Mahali popote Makrina alikuwa amewekwa, makaburini, baharini, kwenye miti, kwenye mapango, misituni, ili ndoa yake iharibike, kwa jina la Yesu. Anayemnyang'anya kiti chake cha ndoa asikae kwenye ndoa, kwa jina la Yesu tunarejesha ndoa yake, tunarejesha ndoa yake kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili, kwa mara ya tatu. Jini Makata, jini Maimuna, jini Subiani, kwa jina la Yesu achia. Sema agano lolote ambalo Makrina aliingizwa, iwe ni kwa kujua, iwe ni kwa kutokujua, kwa jina la Yesu, hilo agano kuanzia leo linaharibika, linavunjika. Tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu. Fungua maisha yako. Ninaiponya ndoa kuanzia leo, ninaiponya, naiponya, naiponya kwa mara ya kwanza, ya pili na ya tatu.
Bali mtamkumbuka Bwana Mungu wako, Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, nguvu za kupata utajiri.
Bali mtamkumbuka nani? Bwana Mungu wako, maana huyo Mungu ndiye akupae nini? Mungu anakupa nguvu. Kwa hiyo kanuni ya tatu, ili ufanikiwe, lazima uwe na nguvu za rohoni. Nguvu za rohoni ndizo zinasababisha mtu afanikiwe kiuchumi, afanikiwe kibiashara, afanikiwe kimahusiano, afanikiwe kihuduma, afanikiwe kwenye kila eneo.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Mtamkumbuka Bwana Mungu wako, nguvu za mwili, lakini mafanikio hayahitaji nguvu za mwili. Sema amen. Mafanikio yanahitaji nguvu za rohoni. Ndio maana maandiko yanasema mtamkumbuka Bwana Mungu wenu, maana ndiye akupae nguvu. Hiyo nguvu ni nguvu ya rohoni, na nguvu ya rohoni ukiipokea inaleta matokeo kwenye ulimwengu wa mwili. Mafanikio ya mtu yanaanzia kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo Mungu anakupa nguvu kwenye ulimwengu wa roho, na ile nguvu inasukuma yale mafanikio yako kwenye ulimwengu wa roho yanakuja kwenye ulimwengu wa mwili. Sema amina.
Amen.
Nguvu inasukuma nini? Nguvu inasukuma nini? Nguvu inasukuma nini? Inasukuma mafanikio wapi? Yanatokea wapi? Kio yanahitaji nguvu ya rohoni ili isukume zile baraka kwenye ulimwengu wa roho zije kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Sema amina.
Amen.
Lazima tufanikiwe.
Tufanikiwe
Mwambie mwenzako kwenye kila eneo lazima tufanikiwe.
kwenye kila eneo, lazima tufanikiwe.
Wewe mama simama. Ee Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema yako na kwa siku ya leo umenipa neema, umenipa kibali, nimesimama tena mbele za uso wako.
Ee Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema yako na kwa siku ya leo umenipa neema, umenipa kibali, nimesimama tena mbele za uso wako.
Nataka sauti. Naomba unirehemu, naomba unisamehe, naomba unirehemu, naomba unitakase, naomba unirehemu, naomba unisafishe kwa jina la Yesu.
Naomba unirehemu, naomba unisamehe, naomba unirehemu, naomba unitakase, naomba unirehemu, naomba unisafishe kwa jina la Yesu.
Naomba neema yako ifunike maisha yangu, naomba neema yako ifunike maisha yangu.
Naomba neema yako ifunike maisha yangu, naomba neema yako ifunike maisha yangu.
Roho Mtakatifu, Nisaidie
Roho Mtakatifu.
Nisaidie na kunipigania, nisaidie na kunitetea kwa jina la Yesu, kwa jina la Roho Mtakatifu, ninahitaji nguvu kutoka kwako, nahitaji nguvu
na kunipigania, nisaidie na kunitetea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, ninahitaji nguvu kutoka kwako, ninahitaji nguvu kutoka kwako, maana imeandikwa, mtamkumbuka Bwana Mungu wenu, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri.
maana imeandikwa, mtamkumbuka Bwana Mungu wenu, maana ndiye akupaye za kupata utajiri.
Roho Mtakatifu, ninahitaji nguvu za rohoni, ninahitaji nguvu za rohoni zitakazoweza kunisaidia nifanikiwe kiroho, nifanikiwe Roho Mtakatifu,
Roho Mtakatifu, nahitaji nguvu za Roho, nahitaji nguvu za Roho zitakazoweza kunisaidia nifanikiwe.
Roho Mtakatifu, achilia nguvu ndani yangu, achilia nguvu ndani yangu, nguvu ya Roho ikasababishe nifanikiwe kiuchumi, nifanikiwe kimaisha, nifanikiwe kibiashara, chochote ninachokifanya nikafanikiwe.
achilia nguvu ndani yangu, achilia nguvu ndani yangu, na ile nguvu ya rohoni ikasababishe nifanikiwe kiuchumi, nifanikiwe kimaisha, nifanikiwe kibiashara, chochote ninachokifanya nikafanikiwe. Kila madhabahu inayozuia zile nguvu za rohoni zisichukue nafasi kwa jina la Yesu, hiyo madhabahu ninaisambaratisha, hiyo madhabahu ninaiangamiza kwenye ulimwengu wa roho.
Kila madhabahu inayozuia nguvu za roho ichukue nafasi kwa jina la Yesu. Hiyo madhabahu ninaisambaratisha, hiyo madhabahu ninaiangamiza kwenye ulimwengu wa roho.
Nguvu yoyote inayotokana na madhabahu ya asili, madhabahu ya ukoo, madhabahu ya kifamilia, na hiyo nguvu inazuia
Nguvu yoyote inayotokana na madhabahu ya asili, madhabahu ya ukoo, madhabahu ya kifamilia, na hiyo nguvu inazuia,
nguvu, niachie, niachie kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
niachie, niachie, niachie kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila madhabahu inayozuia mimi kusonga mbele ninaisambaratisha katika ulimwengu wa roho.
Kila madhabahu inayozuia mimi kusonga mbele ninaisambaratisha katika ulimwengu wa roho.
Roho Mtakatifu, nijaze nguvu za rohoni, nijaze nguvu za rohoni, na nguvu za rohoni zitanisababisha nifaniki maisha, maana imeandikwa, atukuzwe Mungu awezaye kufanya mambo ya ajabu kuliko yale tuyaombayo ama tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yangu, kwa jina la Yesu.
Roho Mtakatifu, nijaze nguvu za rohoni, nijaze nguvu za rohoni, na nguvu za rohoni zitanisababisha nifanikiwe kimaisha. Maana imeandikwa, atukuzwe Mungu awezaye kufanya mambo ya ajabu kuliko yale tuyaombayo ama tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yangu, kwa jina la Yesu.
Nguvu ya Roho Mtakatifu ninayoipokea leo ianze kutenda kazi ndani yangu, kwenye maisha yangu, kwenye uchumi wangu, kwenye biashara yangu, kwenye chochote nafanya.
Nguvu ya Roho Mtakatifu ninayoipokea leo ianze kutenda kazi ndani yangu, kwenye maisha yangu, kwenye uchumi wangu, kwenye biashara yangu, chochote nafanya.
Nguvu ya Roho Mtakatifu ianze kutenda kazi kwa jina la Yesu.
Nguvu ya Roho Mtakatifu ianze kutenda kazi kwa jina la Yesu.
Kila nguvu inayozuia nguvu ya Roho Mtakatifu isidumu ndani yangu, ninaing'oa, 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 ninaing'oa.
Kila nguvu inayozuia nguvu ya Roho Mtakatifu isidumu ndani yangu, ninaing'oa, ninaing'oa, ninaing'oa. Nguvu ya kichawi, nguvu ya kipepo, nguvu ya kishirikina ndani ya maisha yangu, ninaing'oa, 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 ninaing'oa.
Nguvu ya kipepo, nguvu ya kishirikina ndani ya maisha yangu, ninaing'oa, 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 ninaing'oa. Maana imeandikwa, mtamkumbuka Bwana Mungu wenu, maana ndiye akupaye nguvu ya kupata utajiri.
Maana imeandikwa, mtamkumbuka Bwana Mungu wenu, maana ndiye akupaye nguvu ya kupata utajiri kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Nguvu yoyote inayosimama kunizuia nisifanikiwe kiroho na kimaisha, hiyo nguvu naiondoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nguvu yoyote inayosimama kunizuia nisifanikiwe kiroho na kimaisha, hiyo nguvu naiondoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Haina nafasi, haina nafasi kwenye maisha yangu, haina nafasi kwenye uchumi wangu, haina nafasi kwenye biashara yangu, haina nafasi kwenye ndoa yangu, haina nafasi kwenye huduma yangu.
Haina nafasi, haina nafasi kwenye maisha yangu, haina nafasi kwenye uchumi wangu, haina nafasi kwenye biashara yangu, haina nafasi kwenye ndoa yangu, haina nafasi kwenye huduma yangu.
Nguvu yoyote, nguvu yoyote ambayo haitokani na madhabahu ya Mungu, inatokana na madhabahu za kichawi na madhabahu za kiganga, madhabahu kwa damu ya Yesu.
Nguvu yoyote, nguvu yoyote ambayo haitokani na madhabahu ya Mungu, inatokana na madhabahu za kichawi, madhabahu za kiganga, naing'oa kwa damu ya Yesu.
Sema Roho Mtakatifu, nipe nguvu ya kunivusha, nipe nguvu itakayosababisha ile nguvu iliyoko ndani yangu, roho ya mauti, fire, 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 fire!
Roho Mtakatifu, nipe nguvu ya kunivusha, nipe nguvu itakayosababisha ile nguvu iliyoko ndani yangu, roho ya mauti, fire, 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 fire!
Achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu.
Achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu.
Mwanamke yeyote mshirikina anayenifuatilia kwa jina la Yesu, nguvu iliyoko ndani yangu, kama Delila akaifuatilia ile nguvu iliyoko kwa Samsoni akafanikiwa.
Mwanamke yeyote mshirikina anayenifuatilia kwa jina la Yesu, ile nguvu iliyoko ndani yangu, kama Delila ile nguvu iliyoko Samsoni akafanikiwa, alipofanikiwa kwa jina la Yesu, maisha ya Samsoni yakaharibika kwa jina la Yesu.
Alipofanikiwa kwa jina la Yesu, maisha ya Samsoni yakaharibika kwa jina la Yesu. Maisha yangu hayata.
Maisha yangu
Nguvu iliyoko ndani yangu italindwa na Roho.